La mwisho, kuna shekhe wetu yule Shekhe Kombo, naona siku hizi haji kwenye darsa. Siku hizi haji kwenye darsa. Na mfano huo pia ilitokea kwa shekhe mwingine. Akaona kuna binti mmoja, binti huyo ilikuwa tumuoe na posa zishaenda. Sasa shekhe kama Allah ampa ilham tu akasema, Sheikh Othman, hebu kidogo nifanye istikhara juu ya hili jambo. Kesho akaja mnyonge, ambia da, shekhe yule binti anatufaa sana, lakini nimeota utamuoa kwa shida kubwa sana. Nikamwambia ngoja basi na mimi nisali nione nitaoteshwa nini. Siku ya kwanza nilivyoota nikaota namtia dadangu kisu cha tumbo. Siku ya pili nilivyoota naota nakimbizwa. Basi nikamwambia shekhe, hapa unasemaje? Posa ndo tushapeleka, sasa tutaonekana wahuni. Lakini nikamwambia hizi ni irshadati kutoka kwa Allah, sisi tunanawa mikono, tunanawa mikono huku na huku bwana. Maskini we binti mwari, lakini kuja kugundulika muathirika kabisa wa maradhi ya kisasa. Na alivyokuwa kadogo ilikuwa haina hata haja ya kupima, mwari tena huyu. Hebu angalia ndugu zanguni Waislamu. Kwa hiyo ndoto mimi sizidharau kabisa. Mimi sijasafiri popote. Kuna kipindi tumesema Oman tunaenda Oman, USA tunaenda, USA tunaenda. Basi nilikuwa nataka kwenda Oman. Siku hiyo nikafanya istikhara kundi zima, kila mmoja, wewe umeota nini? Mimi nimeota hivi, mimi nimeota hivi. Tukaivunja ile safari. Rafiki yangu mmoja akaenda huko, alivyoenda hakurudi, kafa kule kule. Akaenda wa pili, nikimtaja mtamjua. Alivyoenda mpaka leo karudi, kidole kinaoza. Kidole kinaoza. Yaani safari yetu ni hiyo hiyo moja. Sijui hata kulikuwa kuna nini. Umeona? Kwa hiyo kupitia mambo ya njozi tupate faida hiyo. Kuna dawa inaitwa Sihiriya Ashqiyo Powder. Mtu ambaye kichwa chake hakiko sawa sawa, mapepo mapepo haya, basi inamsaidia. Ziko tatu Sihiria Ashqiyu. Kuna poda, kuna bukhuri, kuna massage. Hii ni ya kunywa kutwa mara tatu. Hii ni steaming, kujifukiza kwa maji ya moto kutwa mara mbili. Na mambo ya hasadi unaondosha. Lakini kuna mafuta ya muhimu sana yaliyopata visomo. Haya mafuta ni mafuta konki mazuri sana. Ukipata hizi insha Allah utakaa vizuri kwenye laini. Ukiachilia mbali ya njozi, pia maradhi ya madudu madudu yatakuwa mbali na wewe, na kupata kile kismati angalau cha riziki. Mambo magumu. Unajua ukiwa umepigwa kipapai, umepigwa kisimo, unakijua kisimo, uchawi wa kisambaa huo, unakuwa una nuksi kila unapoenda ufanikiwi. Na kuna watu wana historia hiyo. Yaani wewe unaenda kuomba kazi kama umeenda kutukana. Yaani ukigonga tu pale na CV zako, wewe unasemaje bwana mdogo? Hem, rudi kwanza, kaa pale. Alikuwa anataka tulia, tulia, tulia kwanza, tulia. Halafu unaona wa kwanza kapita, wa pili kapita. Siku hiyo watu wanaruhusu kwenye interview, huyu kapita, kapita, wote watapita, wewe ndo wa mwisho utarudishwa. Mwambie nafasi zimejaa. Umekanyaga mdudu gani? Una nuksi shehe wangu. Una nuksi shehe wangu. Kwa hiyo kupitia hilo tumia dawa hizi. Kupitia jambo hilo adhim tumia dawa hizi. Sawa? Kisha kabla mashekhe hawajatilia taaliq, dawa za pili hizi zinaitwa khabarul ladhi. Dawa za pili bwana ni upungufu tu wa nguvu za kiume. Unajua binadamu baadhi wanasema kiungo cha kwanza kuumbwa ilikuwa ndio hiyo nafsi. Habari kuna zile aya wattabau ma tatlu shayatin. Ukitizama katika Israiliyati wanasema wale wazee waliumbwa hizo nafsi imara kweli kweli. Eiwa. Sasa hayo ndio maisha. Na maisha hayo yakiwa yamefeli wa baba, hizi itakiwa anywe mtu mwenye wake wanne. Ukiwa na mke mmoja unaweza ukavunja ndoa.
Majina yenyewe zinatisha. Ya kwanza inaitwa mathna wa thulatha wa rubaa. Ya pili inaitwa dhufu ljinsiya lirijal. Ya tatu inaitwa alqawiyu alawwal, habari zake mzito. Hiyo mimea humu mna mimea 13. Maziwa ya ngamia hajakosa ndani yake, mafuta ya omega hajakosa ndani yake. Lakini ukija humu mna mshushu wa mbuzi, mvuti na pakanga. Huo mshushu wa mbuzi ukionekana unachimba unakula, hasa unakula na karanga, yani kama unakula bange kisirisiri, ukionekana unakula ili halina hata maana, linakula kula ovyo ili. Unakula mshushu wa mbuzi wa nini saa hizi? Sawa eh? Haya. Kwa hiyo hizi dawa tatu leo tuna namba tatu tu, kila dawa ni tatu tatu tu. Kwa hiyo dawa tatu za kwanza matatizo ya maibilisi. Dawa tatu za pili, hizi dawa hizi utakuwa unazikosea bila kuzionja kidogo. Hii mshushu wa mbuzi hii bana, tatizo lake mteja wa kwanza ndio mimi, kila nikiangalia, lakini mimi nikiinywa kwa ajili ya kupunguza punguza chunusi tu na mafua, sio kwa ajili ya nini. Sawa? Salu ala nabii. Ukishindwa alqawiyu, sema tu nataka mshushu wa mbuzi, nataka mshushu wa mbuzi. Sasa kama hii dhofu, wallahi tamu hiyo, halafu ina habari. Mimi nakunywa tu kwa ajili ya kuzidisha umri. Maana sije kwa na mashemeji asema wewe mkorofi kweli kweli. Naongeza umri. Habari kubwa sana. Shabakari kidogo, alafu mpe na mzee wetu. Hiyo ndo ya wazee hiyo. Shabakari anaweza kumpiga mkwara mzee wetu. Shekhe kunywa. Mzee wangu huyo habari zake mzito, rafiki yangu kweli kweli. Siku hiyo bwana nimepata kitoto kichanga. Nikaenda kumlingishia shekhe. Nikamwambia jana ambayo rafiki yangu ana miaka zaidi ya 90 hivi. Nikamwambia jana bwana nimepata kitoto kichanga. Na yeye akaniambia hata mimi mke wangu kazaa jana. Kwa hiyo ndio rafiki yangu. Rafiki yangu. Habari zake nzito. Na bado anaendelea.
Na endelea.
Lazima apate mshushu wa mbuzi.
Sawa.
Lazima apate mshushu wa mbuzi. Tatu ya pili hiyo. Tatu ya tatu. Tatu ya tatu. Tatu ya tatu kuna dozi kamilifu. Kuna dozi kamilifu. Hii dozi amazing. Kesi zote za madonda ya tumbo. Amradhu batnia. Majmua albutunna fil mi'da. Yani vidonda vya tumbo vyote. Umeona? Sasa mbona mnagombania?
Watata bwana.
Shekhe wape kikombe wapate na mshushu wa mbuzi, habari yake nzito.
Inshallah.
Habari yake mzito. Sasa hii shekhe unaiona hivi? Ukija vijana washaisafirisha, afu ukiangalia hawajaoa. Haya makosa makubwa sana.
Makosa sasa.
Haya makosa makubwa sana. Habari yake nzito. Hii tatu ya pili au ya tatu, kesi za vidonda vya tumbo. Basi katika dawa hizi shekhe kuna siri kubwa. Kuna mojawapo machanganyio yake ya ajabu. Yaani ni dawa ya ajabu lakini ina trendi. Madaktari wakubwa wanaijua sana, ina trendi duniani. Firigisi ya kuku wa kienyeji, leganda lake la ndani ulisage mithili ya unga. Uchanganye na avocado na mremela na mwegea na alkasusi na zanjabila na mdalasini wa India na tangawizi ya Kenya. Wewe unatisha katika vidonda vya tumbo. Yani unatisha. Hii mimi nimepewa tunzo kwa dawa hii. Hii nimepata tuzo hii. Yani hii binafsi naitumia. Yani mtu sasa hivi anatapika na yani kifupi sijai kumpa mtu hii dawa.
Asipoe. Alafu maajabu yake kijiko hichi, yani kimoja tu wewe unatembea, hata kama ulikuwa unatapika na kuandirisha damu kwa sasa hivi. Kwa hiyo miongoni mwa madini ambayo nayo hivi vitu hivi Sheikh, kwa sababu hiyo mimea niloitaja ukipata mmoja tu wewe mwamba mzima. Lakini mwegea wenyewe mpaka tuagizie Morogoro, maana ukienda Kariakoo hakuna dawa ambayo hamna.
Nakabatisha.
Yaani hata ukitunga jina tu,
Watu wanakubeba, watu wanakubeba.
ukivika tu bwana kuna dawa inaitwa mawingu, nayo unataka kiasi gani? Yaani kila dawa ipo pale, habari yake mzito. Kachukue mwegea kule uone kama hujapewa mwinga jini.
Kuna dawa inaitwa mawimbi.
Mwegea kiungo muhimu. Alafu kuna mwegea wa matawi na wa mizizi. Ule wa mizizi unakuwa kama mchanga, alafu una harufu fulani ambao madini yake kina mama wajawazito wanapenda penda ile harufu yake sana. Sasa ule ukiupata pia nyewe mnafanya maskhara. Unajua kazi ya mwegea kwa wale ambao tumefuga wanyama, yule ng'ombe wa kulimia, wale wanaolima na wanyama, saa nyingine ile kamba ile jembe linamkata shingoni, basi ndo anachukuliwa ule mremela ule mwegea wenyewe, anamwagiwa ule unga wake mpaka asubuhi amekauka vile vidonda. Ndo wanavyotibu momote Singida wapi, lakini ule wenyewe yani anamwagiwa vinakauka. Sasa vidonda vya ndani ya utumbo sekunde vya ng'ombe vinakauka, wewe vya kwako vipi? Utajiri huu watu ukiwaeleza sema Sheikh Othman kila siku ana dawa mpya. Kila siku ana dawa mpya, wewe una nini? Ndo dawa mpya hii. Mtu anaelewa. Siku moja nitakuhamisha. Umeona hizi dawa hizi? Hii bwana ni formula ya zamani. Hili tunda linaitwa la amla. Wewe ingia tu kwenye internet sasa hivi. Na uzuri wenyewe dawa zangu hizi mpaka kwenye internet zote zipo. Hili tunda la amla ni tunda ambalo limetibia watu wote mambo ya corona sana sana kuliko maelezo. Hii hapa. Lakini hii amla ni tunda liko India. Yani ni kesi ya moyo wowote. Yani hii iko level moja na mafuta ya habasauda ya Somalia. Unajua mafuta ya habasauda ya Somalia ukinywa moyo ushapona kabisa, moyo uliovimba. Sasa enzi hizo nilitengeneza dawa hii pamoja na hii ya mradhu batnia. Hii hapa. Lakini kipindi hicho ilikuwa ina jina jingine inaitwa Tibika. Basi mtu mmoja katoka mbali kaja, nipo Kiwalani, hizi kazifunga kwa kamba, asema nataka dawa hizi. Kaja nimezibadilisha hizi posters hizo za zamani, kakataa. Anasema jirani yangu kapona kwa dawa zile. Ikanibidi sasa kuna baadhi ya dawa nimerudisha stika ya zamani. Mtu anataka zile zile, yani namwambia mimi ndo natengeneza, nimeboresha, ambia nataka zile zile, jinsi walivyozikubali. Na chengine sasa, dawa hii dawa hii, kabla sijatengeneza formula hii, nilimpa mtu dawa moja, wallahi wabillahi watallah, hilo na hapa Mchikichini tena, hata msiende mbali, wale wanaokaa Mchikichini pale kuna markazi yetu sasa hivi jirani pale kuna mzee alikuwa na dawa kama zote za moyo, ana matatizo ya moyo, hatembei. Basi nikampa hii tu, mimi sijui bwana kapona, katupa dawa zote za kifamasia. Akaja na mke wake. Sasa yeye kutembea ilikuwa issue, wakawa wananiita, kipindi hicho nilikuwa mwepesi. Sasa niende kufanya nini? Bwana anakuita. Siku moja nikapita, ehe, ambia basi bwana tunakuonesha ushuhuda. Nimetumia dawa, moyo umevimba, siponi. Mpaka akarudishwa nyumbani ili akafie nyumbani. Basi nimempa ile dawa mzima, anatembea na nini. Basi akanishukuru sana. Basi mpaka leo nikimuona rafiki yake mkubwa sana. Basi chochote nitakachokisema huku kwenye ma YouTube, hata nikisema lile jua sasa hivi litachomozea ardhini, asema kweli kabisa kabisa kabisa, yani hakatai. Wacha nikwambie kitu kimoja. Sasa ushaanza kunipandisha mzuka, nakuja tena. Umeona hizi dawa hizi? Nisikilizeni jamani. Hizi dawa hizi hatari sana.
Hapa kuna cast, kuna Union Oil, alafu kuna Habas Sauda ya Somalia. Haya mafuta matatu haya. Hapa kuna nana, ambayo hii nana ni mshwiza, yani maradhi mawili inamaliza. Mtu yoyote kikojozi kitandani, au mtu yoyote ana maradhi ya figo, hata anafanyiwa dialysis kila siku. Pamoja na hii dawa nilokusimulieni ya ulcers, hii hapa ndo imeingia humu, imebadilishwa tu formula, kwa sababu mremela kukausha vidonda, lakini mremela kutibu aleji zote, lakini mremela unatibu figo ya aina yoyote ile. Sasa hizi dawa hizi bwana, nakwambieni kweli, wakaja watu watatu chini pale. Mtu wa kwanza, wote wametolewa hospitalini. Mtu wa kwanza kesi ya figo, wote wamekuja tumbo hivi, wote tumbo hivi. Nikashuka pale chini, nikaambiwa kuna mgonjwa amezidiwa. Sikiliza maneno hayo. Niliposhuka pale chini, amekaa kwenye kiti. Ala. Nikasema hao jamaa sijui niwaambie, mbona wameniletea maiti, mtu ashakufa zamani huyu. Kumtizama, nikamwambia mbona jamani huyu kafa bwana? Kafa huyu. Nikamwambia kafa. Sasa nikamwambia ndio kishakufa, mpelekeni mochwari tena. Mkapime pime. Kafa. Akabebwa, kaingizwa. Mwingine, yani hata nikimtaja jina atafurahi sana, mzee. Na watu maututi mimi sipokei. Ushafukuzwa hospitalini kule, wewe utaka nikupeleke wapi yake? Mmoja alipoona mwenzie kafa, kapita pita mpaka juu. Alipokuja, nisikilizeni kwa makini, hivi tumbo mpaka hapa, haongei. Nikamwambia tatizo nini? Maini sijui nini. Kwani nilimpa hizi? Kasema kuaridhisha tu, maana kesi. Kaambia shika hii. Shilingi ngapi? Nikamwambia bure. Bure. Allahu akbar. Takbir.
Allah.
Subhanallah. Baada ya siku hizi tumbo lote kaja hapa. Nikamwambia umepona? Shika na hizi, shika na hizi, shika na hizi. Alipopona moja kwa moja kaenda mpaka Muhimbili. Kaambia nimepona. Basi mpaka leo hapa ashaleta wagonjwa zaidi ya 300. Sasa mzee wetu huyu, mtoto wake mmoja akanambia, huyu mzee bwana, huyu mzee hakuna baada ya Mungu mtu anayemkubali zaidi ya wewe. Yaani akija hapa ukimbia hii rangi nyeusi, ambia kabisa hii nyeusi, hii nyeusi. Sasa akaambia mzee wetu anavuta sigara. Wewe tunataka sauti yako moja tu, wala wewe uongee mawili. Mwambie mzee acha sigara, afya yako nimeiona itaingia hatarini. Basi alipokuja hapa nikamwambia, vipi una mimi mzima, mimi niko shwari kabisa. Nikamwambia mbona macho njano? Hutumii sigara? Natumia. Nikamwambia iache. Nishaiacha, nishaacha. Nishaacha. Wakaja akamwambia kaacha. Kaacha. Wewe unasema mimi nina kila siku dawa mpya, unaona mchezo vitu hivi. Sasa sinaongeza tena. Acha nikuongeze ili ufurahie. Ngoja nikuongeze. Ewa, huyu mwamba huyu hatari. Mtu mmoja alitrendi sana, nisikilizeni jamani, katoka Kenya. Hii video andika tu, mtu apona kensa kwa Sheikh Othman, andika tu, utaona hiyo video ina viewers karibia milioni. Kaja mtu kanieleza hali yake, anajisaidia kwa hapa, muda wote analia kensa, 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 anatoa harufu muda wote. Basi mtu kama yule alipokuja hapa, nikamwambia hii hapa 500,000 ya Kenya. Shingapi shekhe? 500,000. Sasa sisi nikamwambia wewe shika tu. Akaondoka zake. Mimi nikajua tushamalizana. Tushamalizana. Nilikuwa na hii tu. Wallahi yule bwana akaja.
Akanambia, shekhe bwana, naomba uniwekee kamera niseme. Nikamwambia utaka useme nini? Kwani wewe shehe unatoa mawaidha? Na ushuhuda, nimepona saratani. Nikamwambia masiara, ilikuwa saratani yake sehemu ya siri. Ambia huamini, nikuvulie nguo sasa hivi. Ilivyokuja sio vile, mimi nishamsahau. Analia kweli kweli. Basi wakafumuka Kenya watu hatari. Huyu kapona, huyu kapona, huyu kapona, huyu kapona. Umeshafahamu vizuri? Sasa hao wanawake, wacha niseme, atakayeona video hii sasa nasema kila mwanamke ambaye ziwa lina mabuje, kile kichuchu kilikatika, alafu ametumia hii dawa kapona. Kila atakayetizama video hii, wale wateja wangu wote niliowasaidia saratani ya ulimi, toa ushuhuda. Toa ushuhuda. Alafu mseme na wale waongo. Wananipenda hatari. Hatari. Kwa hiyo sasa unaona mpaka sasa mizizi yangu tatu tatu yangu imeharibika. Tunaendelea tumalize. Sasa tatu nyingine, idhama atarakia na jawarihia, maradhi ya arthritis ya mifupa. Hakuna dawa inayobahatisha maradhi ya mifupa hayo. Alafu tatu nyingine hii imenisababisha bwana, hii imenisababisha nimepewa majina ya watoto wengi. Yaani kuna watoto wengi wanaitwa Asmani, Asmani wengi. Uvimbe na uzazi kwa kina mama. Muliat sahala atikun na mamlua. Hizi zile vimbe bila kufanya amalia operation, lakini pia pamoja na uzazi. Zamani hii nilikuwa naita happy birthday. Happy birthday, uzazi. Alafu zamani nilikuwa na hii tu. Maskini kuna mtu mmoja ni kiwete mdogo, lakini ni mtu mzima. Basi Allah amemtahini uzazi mke wake. Nimempa hii, mke wake kashika mimba, akanambia mpaka mtoto jina unampa nani? Maana alikuwa mtoto wa kike. Akanambia kama inaruhusiwa tumuite Asmani, tutamuita Asmani. Ndio maana hapa kuchinja mbuzi ya kuishi, kwa sababu watu wengi hakika wanakuja kufanyia hapa. Wanafanya hakika, huyu mwanao bwana umekuwa sababu bwana, inakuja kuliwa hapo mbuzi. Inakuja kuliwa hapo mbuzi. Kwa hiyo mimi